Kwa moja mtazamaji, ni kwamba Mahakama Kuu mjini Malindi imetoa amri kwa mhubiri tata Paul Mackenzie akiwa na washukiwa wengine 30 kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kushtakiwa na mauaji. Serikali imepewa siku 14 kamilisha shughuli hiyo, huku washukiwa pia wakitarajiwa kufika katika Mahakama Kuu ya Mombasa kwa mashtaka zaidi. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai anatufungulia jamvi.
Baada ya takriban miezi 9 wakiwa korokoroni, washukiwa wakuu katika mauaji ya halaiki kichakani Shakahola walifikishwa katika Mahakama Kuu ya Malindi kufunguliwa shtaka la mauaji. Na hapa upande wa mashtaka uliwasilisha hoja mbili.
I find that a period of 14 days is not unreasonable. Accordingly, I direct that 1, all accused persons do undergo psychiatric assessment to ascertain their fitness to take plea.
Hapo kesho washtakiwa hao pia watakuwa baadhi ya watakaofikishwa mahakamani Shanzu kufunguliwa mashtaka ya ugaidi na itikadi kali. Wana kesi ya kujibu pia tarehe 22 kuhusu mauaji ya kukusudia katika Mahakama Kuu ya Mombasa na tarehe 23 mahakamani Tononoka kushtakiwa kwa kutekeleza ukatili kwa watoto.
Application for bond is deferred until all accused persons have taken plea.
Pia kulikuwa na lalama kutoka kwa Mackenzie aliyedai kunyimwa chakula na maji akiwa gerezani.
So be in charge of Shimo La Tewa Prison to ensure that all accused persons are fed just like any other persons held in prison.
Jaji Thande pia ametoa amri ya mshukiwa mmoja kufanyiwa matibabu kwani sasa anatumia kiti maguru baada ya kudhurika kutokana na mfungo huo wa hadi kufa. Kwa jumla ni washukiwa 95 watakaoshtakiwa kutokana na maafa ya Shakahola. Wataendelea kuzuiliwa katika magereza ya Malindi, Kilifi na hata ya Shimo la Tewa. Baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kiakili, washukiwa hao 31 watarudishwa mahakamani tarehe 6 mwezi ujao ili kushtakiwa rasmi na mashtaka ya mauaji. Kevin Mutai, NTV, nikiwa Malindi.